Mheshimiwa Oscar Sudi.
Bas, watu wa Moi's Bridge mko chonjo? Bwana Yesu asifiwe. Mnaenda kanisani? Hata nyoeni kanisa wainue mkono. Bwana Yesu asifiwe. Nikisema harambee mnasema Kenya kwanza. Nikisema Kenya kwanza mnasema kazi ni kazi. Nikisema kazi ni kazi mnasema pesa mfukoni. Na kabla sijaendelea, nyinyi marafiki yangu nyinyi, mtulize. Tulizeni boli, kila mtu ataongea sawa sawa. Harambee! Harambee! Kenya kwanza, pesa mfukoni. Hapana, hamjashika network. Nataka turudie, unajua mjifunze. Harambee! Kenya kwanza. Eh? Pesa mfukoni. Mimi niko na maneno matatu sawa sawa, na nataka mnisikize kwa umakini. Unajua hapa Moi's Bridge ni cosmopolitan, tuko na kila mtu hapa Moi's Bridge, si ni kweli? Na mimi nataka niwaulize watu wa Moi's Bridge, bado mnataka kuchotewa ama mnataka mkuwe na pesa mfukoni? Kila mtu akuwe na pesa mfukoni kabisa. Niwaulize swali lingine, mkiona ule mzee wa Azimio ako na mwaka 80 na muone Wetangula hako hapa, na muone ma DVD hako hapa, na muone Hasala mwenyewe hako hapa, hata kama wewe ni kibofu, hao watu watapita na wapi? Watapita na wapi? Kuna mahali watapitia? Mimi nataka niwaombe na msikie vizuri. Kuungana kwetu na kina Wetangula na wakina ma DVD, hatujaungana kwa sababu ya ukabila. Tumeungana kwa sababu ya ukabila ingine tunataka tutoe hapa katikati. Mimi najua watu wa Moi's Bridge kazi yenyu ni kazi ya ukulima kwa watu wengi hapa. Watu wa Moi's Bridge tunajua watu wengi hapa wanafuga ng'ombe. Na nyinyi mnajua vizuri sana bei ya maziwa saa hii inanunuliwa shilingi 30, shilingi 35. Kitambo uende upeleke maziwa mpaka ufikishe pale Brookside ama kwingine pale, utakuwa umefanya kazi kwa muda mrefu sana. Alafu wananunua maziwa yetu na shilingi 35, na wao wenyewe wanauza maziwa na shilingi 120 kwa supermarket. Nyinyi bado mnataka tuendelee namna hiyo? Nyinyi mnafikiri Uhuru Kenyatta anasukuma mtu Azimio kwa sababu anapenda Wakenya? Mnajua kwa sababu gani anasukuma mtu Azimio? Kwa sababu ukienda kwa maneno ya mashamba ni yeye anaongoza. Ukienda kwa maneno ya mabank ni yeye anaongoza. Ukienda kwa maneno ya kuleta mahindi kutoka nje ni yeye anaongoza. Ukienda maneno ya maziwa amekandamiza mafactory zingine zote mpaka hiyo factory moja peke yake ndio imebaki ili wafanye hiyo kazi ya kunyanyaza Wakenya. Mimi nataka niwaulize watu wa Moi's Bridge, bado nyinyi mnataka kupigia mtu magoti? Wangapi wanataka tubadilishe Kenya hii? Na mimi nataka mtusikize. Mkisikia tukisema bottom up, mkisikia tukisema bottom up, hatusemi bottom up kwa sababu sisi ni wazimu. Hata mimi mwenyewe ni mtu wa bottom up. Mimi nilianza nikiokota makaa wakati imetolewa. Nikakuja nikakuwa makanga kule stage, nilikuwa napanga stage kama hii hapa. Nikatoka hapo nikakuwa mtu wa kuokota pesa kwa gari. Nikakuwa dereva. Leo mimi ni mjumbe. Mimi sielewi maneno ya bottom up. Na ndio mnaonanga nikiongea watu wengine wanafikiria mimi ni wazimu. Mimi nataka Kenya hii tukue equal. Kitu ya kwanza, tunataka Wakenya wote watoto wako wasome shule sawa na ya watoto ya Sudi na ya Wetangula na William Ruto na Uhuru Kenyatta. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, tunataka mtu akiwa mgonjwa hapa Moi's Bridge asifanyiwe harambee, aende pale hospitali atibiwe, arudi nyumbani. Kitu ya tatu, hatutaki vijana wetu waombe tena handouts. Kuna vijana wengi na wamama wako hapa. Wako hapa Moi's Bridge wanaangalia tu nyama inachomwa pale, hawana kitu kwa mfuko, tumbo inanguruma brrrr. Ni kweli ama ni uongo? Na ndio tunataka tuwaambie na msikie. Tukisimama na Wetangula na William Ruto Asala mwenyewe na ma DVD ni kwa sababu tumesema wacha tufukuze wale wakora kwanza. Tunaelewana? Harambee! Harambee! Nataka kila mtu ainue mkono mwenye anaamini Kenya kwanza inaenda kutengeneza serikali. Ya mwisho, Ya mwisho, watu wa Moi's Bridge, nyinyi mnajua uchaguzi inakuja mwezi wa 9. Mimi mwezi wa 8 tarehe 9. Mimi nataka mjipange. Kazi yenu mpige kura. Unajua wale wa jamaa wamekuwa wakituchokora huko juu ati ndio tukasirike tuwapiganishe nyinyi raia. Mimi nataka niwahakikishie watu wa Moi's Bridge, kama kutakuwa na uchaguzi, kutakuwa na amani Kenya hii, ni hii uchaguzi tunaenda mwezi wa 9 tarehe 8 2022. Kwa sababu sisi tunajua hasara ya machafuko na ujinga. Na mimi nataka niambie wale watu wako pale juu, watu wa Azimio. Kwa sababu ukisikia baba akisimama William Ruto, ukisikia Junet akisimama William Ruto. Yaani hawana agenda, kazi yao tu ni William Ruto kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ukiona hii TV ingine ya Citizen, Citizen TV, na mimi nataka munisikize vizuri nyinyi. 202 wakati Moi alikuwa rais akituletea Uhuru Kenyatta, hii ma TV yote KTN na hizi zingine zote zilikuwa upande wa serikali kwa sababu walikuwa wanafuata Nyayo na Nyayo alikuwa mwenye KTN. Hii TV ya Citizen mnaona kila jioni, hata mkutano kidogo wanaleta mapicha ya mkutano wengine kuweka watu wa Convenience Kenya. Tunataka tuambie watu wa Citizen, mkae na TV yenu, hata don't future us. Wachana na sisi. Sisi tutaenda na raia. Wachana na sisi. Hii maneno mnafanya kwa sababu Uhuru ndio manager wa campaign ya Azimio. Alafu vice chairman wa hiyo Azimio ni yule jamaa wa Citizen. Tunataka tuambie Citizen, don't future us as from today. You just go and future the other Azimio na watu wengine. Wachana na sisi. Tuko na mtandao ya kutosha, vijana wengi wako na masimu hapa hustlers. Ama namna gani? Si hii TV yetu, hii masimu yetu inatutosha tukue future. Lakini nataka niwahakikishie na msikie na msikie. Uhuru Kenyatta ataenda nyumbani apende asipende. Mzee wa kitendawili ataenda retire apende asipende. Na tunataka tuwaambie hawa jamaa, msidhani Kenya ni ya mtu. Kenya si ya familia ya mtu. Kenya ni ya Wakenya milioni 50. Na tunataka tuwaambie, msifikiri mumetutisha, mumetupeleka kotini, mumetupatia KRA, mumenitumanishia hata askari 300 na wetu wengine wote. So what? So what? Sisi tuko hapa. Walisema William Ruto atakuwa kwa debe, si yako kwa debe. Tunataka tuwaambie watu mjipange bwana. Tutawashinda asubuhi na mapema na tutawashinda na zaidi ya 65%. Watu wa Muslim tunakubaliana? Mnakubaliana? Hebu watu wainue mikono hiyo, tunasema tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja. Asante sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Yeah? Wacha sasa niite rafiki yetu hapa Chris Wamalwa. Na kabla sijampatia, nataka munisikize kwa dakika moja. Huyu Chris Wamalwa alikuwa kwa Ford Kenya, si ni kweli? Ford Kenya imeungana na sisi. Mujichunge sana. Mnajua ile mtu anaitwa Natembeya? Mujichunge sana, nyinyi hamna habari. Mkitaka kujua habari uliza Nakuru vile amefanya kazi. Mkitaka kujua habari uliza vile alifukuza watu kule Mau. Ule jamaa nataka tuwaambie, huyu jamaa tutamoldi yeye, hata kama ako na kasoro ndogo ndogo tutanyorosha mpaka akue sawa. Huyu ndiye atakuwa governor wetu wa Trans Nzoia. Tunakubaliana? Wangapi wataunga Chris mkono? Muunge Chris mkono kwa sababu tunataka tutengeneze serikali yenye inabeba kila Mkenya kwa jumla. Asante sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Karibu Chris.